Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuko katika ziara ya Taif baada ya kumaliza umra. Alhamdulillah, sasa hivi tuko katika matembezi ya kufanya ziara, na leo tumetembelea mji wa Taif. Mji wa Taif ni mji ambao kwamba una historia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufukuzwa na Makuraishi, basi dhiki zimempanda na nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akahamia Taif, lakini watu wa Taif nao hawakumpokea vizuri, wakaja wakampiga sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama historia inavyoeleza. Na Jibril alivyoshuka akasema, malaika wa adhabu wako tuangamize. Mtume akakataa, akasema hapana, tutaraji katika migongo yao watakuja kutokea watu wazuri ambao kwamba watamwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Ni kweli Taif ni nzuri, Taif imejipamba, Taif ina matunda ambayo kwamba hujawahi kuyaona. Allahu akbar. Taif ndio mji ambao kwamba unailisha Maka, matunda yake ni mazuri sana, ma apple, yani zabibu yake utaipenda mashallah Taif. Kwa hiyo tuko katika ziara ya Taif na tumepita katika msikiti wa Abdullah bin Abbas, na pia kaburi la Abdullah bin Abbas liko ndani pale na msikiti wake uko pale. Tuko katika ziara mashallah, tabarakallah, tunaendelea, lakini tunamuomba Allah tabaraka wa taala wale ambao kwamba wanatamani na wao kuja Maka kwa ajili ya ibada ya umra ama hija, na Allah tabaraka wa taala awalete, na ni taufiki tu ya Allah kuja, kwa sababu kuna watu wana pesa na watamani kuja kufanya umra au kufanya hija, lakini kuna watu hawana hata pesa wanakuja mpaka huku. Sisi tumeshindwa na watu wenzetu hawa wa kutoka Indonesia. Angalia kwa wengi pale haramu Indonesia, Malaysia ndio wamejaa. Angalia hawa wako maelfu ya watu kutoka Indonesia, lakini sisi wa Tanzania Waislamu vipi? Vijana tunakwama wapi? Tujitahidini tuje tuone vijana wadogo wanaduduliza, wanakuja kufanya ibada ya umra. Ukifika pale katika Kaaba wenyewe utahisi raha, Allah, utaona shair al-Islam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo bado tunaendelea na ziara hii na sehemu zingine ambazo kwamba tutafika tutawaeleza. Ni ndugu yenu Hafidh Chinchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.